Mwanariadha mmoja amechomwa moto na mpenzi wake mpaka kuaga dunia, kisa wivu wa mapenzi. Yaani mwanariadha huyu amechomwa moto na mpenzi wake kisa ugomvi wao wa kimapenzi na kuteketeza maisha yake. Tukiwa tunalitafakari hilo, kule nchini Kenya wanafunzi 17 wamefariki kwa kuteketea kwa moto pia. Yaani wanafunzi 17 wa shule ya msingi wamekufa kwa kuungua moto wakiwa bwenini kwenye shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy nchini Kenya. Taarifa ya polisi nchini Kenya imesema moto huo uliwaka usiku wa manane wakati watoto hao walipokuwa wamelala. Msemaji wa jeshi la polisi nchini humo Resila Onyango amesema wanafunzi kadhaa wamejeruhiwa, 16 kati yao wakiwa na majeraha makubwa na wamepelekwa hospitali. Ameongeza kuwa baadhi ya miili ya wanafunzi waliokufa imeungua kiasi cha kutotambuliwa. Chanzo cha moto bado hakijajulikana. Rais William Ruto ametoa salamu za rambirambi kwa familia za wanafunzi waliokufa katika ajali hiyo. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, kiongozi huyo amesema anaomboleza vifo vya wanafunzi hao na kuzitaka mamlaka husika kufanya uchunguzi kamili kubaini chanzo cha moto huo na watakaopatikana na hatia kuchukuliwa hatua za kisheria. Vile vile tukirudi nyuma, mwanariadha wa Uganda amefariki baada ya kuchoma moto na mpenzi wake. Madaktari na maofisa wa riadha wamesema mwanariadha wa Uganda Rebecca Cheptegei aliyeshiriki katika michuano ya Olimpiki nchini Ufaransa amefariki nchini Kenya Alhamisi siku ya 4 baada ya kuchoma moto na mpenzi wake. Rais wa kamati ya Olimpiki Uganda Donald Rukare amesema kwenye mtandao wa X kwamba tukio hilo la mwanariadha Cheptegei kuuawa na mpenzi wake ni la unyanyasaji wa kijinsia katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki, huku wanaharakati wakitahadharisha kuhusu janga la mauaji ya wanawake. Kulingana na polisi ya Kenya, mwanaume anayetambuliwa kama mpenzi wa Cheptegei anayeitwa Dickson Ndiema Marangachi alimwagia petroli na kumchoma msichana huyo siku ya Jumapili nyumbani kwake Endebess katika kaunti ya Trans Nzoia magharibi mwa Kenya. Mkasa huo umetokea wiki chache tu baada ya Cheptegei mwenye umri wa miaka 33 kushiriki mbio za marathon katika michezo ya Olympic ya mjini Paris ambako alishika nafasi ya 44.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media bonge la blandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Afu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.